Hi everyone, siku ya leo ninakukaribisha katika mafunzo ya muziki na ni solo kipande, na naenda kukuangazia namna ya kupiga solo ya wimbo unaitwa Ninamjua Aliye Mwamba Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Okay, nimeufanya katika ufunguo wa A sharp. Hii hapa ni A na hii ni A sharp. Progression zangu ni 1, alafu 2, alafu 1, alafu 7, alafu 1. 7 ni diminished chord hii hapa. This one is called diminished chord, ndio ambayo tutakuwa tunaitumia katika progression zetu. Okay? Kwa hiyo ni 1, 2, 1, alafu 7. Unaweza ukaipiga hapa mbele. Hii ni 7 jamani, hii ni 7, ni diminished chord namba 7 hii. Kwa maana kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa 3 pale. Freti ya 1 2 3 4 5, ya. Kwa sababu ni ufunguo wa G, wa A sharp. Kwa hiyo freti namba 5 pale, kuanzia pale kidole chako namba 1 kinakamata pale, namba 2 kinakamata freti ya uzi namba 5, freti ya 6, na kidole namba 3 kinakamata uzi wa 4, freti namba 7. Kwa hiyo hii ni 5. Kwa progression yako maana yake ni 1 ambayo ni hii. Jamani, hii hapa ni sawa na ukishika hivi, ila tunaongeza uzi wa 5 pale ili ni support nipate base nini, ladha ya base kidogo. Alafu namba 2 yangu inakuwa vile. Hii namba 2 ningeweza kushika kidole cha pili nikashika uzi namba 4 pale, freti ya 1 2 3 4 5, kidole namba 1 nikakamata uzi namba 3, freti hiyo ya 5, alafu kidole namba 2 nikakamata uzi wa 3, alafu namba 3 hapa nikakamata uzi huu namba 5 pale. Kwa hiyo hii ni namba 2 hii katika zile base pattern nilizokufundisha. Remember where we come from, kumbuka tunakotoka. Okay, kwa inakuwa ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Okay, sasa ninachokifanya hapa, hii ndio rhythm yangu. Ninamjua. Unaweza ukafanya hata soft pattern kwa maana zile string pattern nyembamba, ukapiga aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba. Hii ni 2 1 then 5. Pale nilikuwa natumia 7, au ukitaka kutumia 7 ya hapa unafanya hii hapa, hii hapa, this is 7. This is 7 hii hapa. Iangalie vizuri hii chord, iangalie vizuri, hii ni 7 yako. Au hii hapa. Sawa, the same thing. Kwa hiyo ndio rhythm inavyoenda. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Okay. Sasa kwa upande wa mtu wa solo sasa ndio kasheshe inapoanziaga sasa. Angalia. 1 over 1, maana yake hii ni moja katika inversion ya kwanza na hii ni umoja katika inversion ya pili ya ufunguo wa A sharp huo huo. Kwa hiyo moja, nyuzi mbili hizi, alafu namba 2, alafu moja. Hii mbili unaipiga nusu, ilitakiwa upige hivi, lakini sasa unapiga hizi mbili tu ili vidole vijipange vizuri, unashika hivi. Angalia. 4. Unafanya manuva tu pale pale. Hii 3, 2, alafu 1, alafu 3. 5, 4, 1. Kwa hiyo Ya kufanya finishing, unapokuwa unamaliza kipande chako cha solo, amini kwenye mzunguko unaweza kama manake 5 6 7 alafu 1, kwa 5 6 7 1. Ninamjua. Ha? Hii ni pentatonic. Kwa hiyo namjua aliye mwamba, alafu minor 2 flat 2. Kwa hiyo sasa ukiwa unaipiga kwa haraka haraka mtu hata hawezi kujua kwamba umekamata nini muda gani. Lakini anaona namjua dominant 7 alafu 2 alafu flat 2 alafu 1 then 7. Kwa hiyo unaweza ukapiga namjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Angalia hizo. Hizi ni kama passing, tunasema ni passing notes ambazo unakuwa unapiga wakati unataka kwenda kwenye kituo kingine. Kumbuka unapokuwa unapiga solo sio muda wote unatakiwa kuwa unapiga solo mara, yani it's not necessary. Kuna muda ambao unazunguka na mtu wa rhythm, lakini tu unachokifanya kuna technique fulani unakuwa unazichomeka chomeka pale anapopiga rhythm, kuna ladha fulani unakuwa unaongeza katika mizunguko yenu ambayo mnafanya. Kwa mfano wewe mtu wa solo wa rhythm kwa mfano kwa unaweza kaanzia unacheza na hizi bass pattern. Wakati anapiga kule anazunguka na vile vinani vyake vya juu, unapiga na bass pattern unazunguka. Ninamjua. Hizi hapa tunasema ni zile bass za kuback up, ni solo zile za kuback up kwenye bass pattern. Unacheza na scale. Ninamjua ndiye mwamba aliyeni. Unahamia huku kwenye hizi za juu. Kuna siku nitakuja kukufundisha namna ya kuweza kucheza na double string pattern, kwa maana ya au nitakuja kukufundisha baadaye. Nitakuja kukufundisha baadaye. Ni vitu vizuri vingi ambavyo nitakuwa naendelea kufundisha kama technique. Kuna technique nyingine ya kumalizia mzunguko. Unapokuwa unaona? Ha? Pale kwenye ile 7 unaanzia chini. Ha? Unamaliza mzunguko.
Mzunguko pale. Una hii hapa nyingine. Unaweza kumalizia kwenye saba hapo ukamalizia mzunguko. Nini mtu kufanya kumalizia ile mizunguko yako? My name is Ezekia Chavala. YouTube ni Chavala Music Academy, Instagram Ezekia_Chavala na TikTok Ezekia Chavala. Karibu sana na program maalum ya mafunzo ya muziki. Tunajifunza kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ukitaka mafunzo private, tafadhali unaweza kujisajili katika darasa langu kama wewe ni mmoja wao. Namba yangu ya simu ni 0621029725. Mungu akubariki sana. Karibu tujenge ufalme wa mbinguni katika eneo hili la music. Welcome.